Nasema vijana ambao wamepata opportunity ya kukuwekwa na wamama watumie opportunity vizuri, kwa sababu maisha ni magumu jo, maisha ni magumu. Kwa hiyo hata mimi nikipata natumia, hata mimi nikipata naitumia na nateremka. Ilikuwa vibe, ilikuwa vibe, usiambiwe na mtu. Kwanzia hiyo siku nikafungua mfereji hivi yani, lakini it was acha tu na ile nyimbo Monday ni kazi, Tuesday ni maandamano, Wednesday sijali, Thursday ni maandamano. Hey, ulalalalala. Woza.
Mimi ndo naitwa Moha, sema we tulia. We tulia, mimi ndo naitwa Moha, sema we tulia. We tulia, mimi ndo mfalme Moha, sema we tulia. We tulia, mimi ndo mfalme Moha, sema we tulia. We tulia. We tulia. We tulia. We tulia. Jina naitwa Moha, nimerudi
Woza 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 woza, mambo vipi washikaji, hamjambo? It's vipi yo? Hey, fiti, nimewamiss kinoma yani. Karibu tena katika episode 3 ya Wetulia na Mfalme Moha Katana. Kama vipi siku ya leo yani, mimi naona shwari tu kabisa yani. Yeah. Kama umepitia pale maskani yetu TikTok, umemwona Crazy Kennar ameachilia ile video yake, amevaa nguo za mapolisi wakiwa wametoka maandamano, alafu anaingia kwa rumu yake pale akiangalia gasi imeisha, inabidi tu wapike na kuni, moshi nini, alafu mdosi anampigia nambeni aje, mmefanya kazi freshi, kesho kama tena muingie mfanye kazi poa. Yamaanisha kwamba situation ya mapolisi wetu, polisi wetu wa Kenya ni mbaya kwa zile nyumba za mabati wanaishi, lakini hawaoni kile ambacho Gen Z wanapigania ni kwamba iwe ni kwa ajili yetu sote. Lakini sasa nimeangalia video kadhaa hapa. Mwanzo kuna video moja nimeona pale TikTok, yani gari ya polisi inapita, jamaa na ameinua mikono kabisa, yani hana lolote, yani hajashikilia silaha yoyote, yani peaceful, lakini polisi akamshoot na tear gas kwa mgongo manze, tena long range, short range, yani vitu zingine, yani polisi wetu sijui wanafikiria na nini yani, sijui ndo akili hawana ama ni sielewi yani, sielewi yani ile ubinadamu pia haiko ndani yetu, unaelewa? Sielewi polisi wetu wako vipi, lakini Gen Z wanaendelea kupush, lazima nchi ibadilike, lazima tupate zile tunasemaje, vile vitu tunahitaji yani, lazima tusikizwe. Sisi kazi yetu ni hapa kwa mtandao tu, tunasukuma hapa kwa mtandao, wengine wakiwa kwa ground. Tunasema shukran kwa wale wote wanajitokeza, poleni sana kwa wale ambao wamepoteza maisha na familia zao, wale walioumia, tunasema pole sana, lakini lazima tutasikizwa tu, mwisho wa siku lazima serikali itatusikiza kwa sababu hawana budi, hawana budi, lazima watusikize. Ya, ni hayo tu kwa upande wa maandamano ambayo inaendelea. Leo ni kupumzika, wanasema kesho tena. Ile nyimbo Monday ni kazi, Tuesday ni maandamano, Wednesday sijali, Thursday ni maandamano. Hey, ulalalalala. Woza woza, inakuwaje inakuwaje, mambo vipi? Mko fiti? Lakini mi niko fiti upande wangu, wiki imeenda smooth. Hakuna mambo mengi, kazi hapa na pale. Leo nataka tupige story na story hii nataka kupiga yangu mwenyewe. Nakumbuka back then nikianza mziki, nikianza mziki back then ilikuwa 2005 2006 hapo, tuseme 2006 kwenda 2007 ndo nilianza mziki, na nilipoanza mziki huko tukienda mashows nini nini hapa na pale Mombasa, saidi ya Mombasa nini, ngoma yetu ikawa imeshika kabisa, yani kila kona yani, sisi ndo ni kusema yani, umeelewa? Sasa mimi nilikuwa kwa kijana mmoja humble, yani sina mambo mengi, tukaenda performance ni performance, show peke yake. Nikimaliza show pap kwa room nimetulia, after hapo tunarudi zetu mtaani. So siku hiyo bana, maboys wakanambia ni aje. Siku hiyo bahati nzuri tukapata show kama mara mbili, tukajigawanya. Maboys wangu wengine wakaenda, maana tulikuwa kwa group, maboys wangu wawili wakaenda zao side za Watamu, alafu mimi nikaenda fanya side za inaitwaje, Mariakani.
So tulipopiga performance kila mtu tukaja tukakutana nini. So maboys wangu kwenda kule wakapata watotozi, waliopata watotozi kule nini nini, wakawa sasa communication, lakini sasa maboys wangu that time hawana simu, so mimi ndo nina simu, so call zao zote, message zao zote zinaingia kwangu, alafu mimi ndo nawapatia wanasoma ama wanajibu. Kama ni call na ikipigwa nawapatia wanapiga, wao wana communicate through me, sawa sawa. So ikiendelea endelea hivyo, so sikio tukapata show side za Watamu huko, tukaenda. So me it was my first time kwenda huko sasa kupiga show, lakini nimeishi Watamu, nimeishi Malindi, yeah. So huko naenda huko sasa kupiga show for the first time nao maboys wangu. So kufika kule tukapiga show nini nini, nikapewa mtotozi bana. Ii, mtotozi hapo bana, nikapewa nikaambiwa bana, huyu ndo utakuwa naye. Sasa mimi unajua sikienda show, mimi kazi yangu ni perform after performance, mimi naenda zangu, si mambo na watotozi mimi sina. Nikapewa mtotozi hiyo siku, nikaambiwa hakuna bana, acha kulalisha, chukua ngoma hii. Nikabidi nikapewa mtotozi hapo we. Ilikuwa vibe, ilikuwa vibe, usiambiwe na mtu. Kwanzia hiyo siku nikafungua mfereji hivi yani, lakini it was acha tu, ilikuwa kwa vibe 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 ya kutosha yani, mtotozi mwenyewe alifurahia, nilifurahia tu, si ati pia mtoto sikufurahia, nilifurahia, nilienjoy hiyo siku, nilipiga show after show, nikapiga show, nikapiga show, nikapiga show, yani mpaka wale maboys wenyewe wakasema "Eh, buda, hey, hey, kwani mmejuana kitambo nini?" 'Cause, yani tuliconnect yani na ule mtoto tuliconnect yani, chemistry ikakuwa poa, ilikuwa fit yani, tulienjoy yani, yeye mwenyewe alienjoy, but it was that once, na after hapo no communication, ndo ikaishaga hivyo yani. Nikarudi kwa mtoto mzuri. Yes, wanaoelewa wanaelewa. Ukiingia pale katika YouTube zetu utaona pale ngoma zetu ziko kibao ya hiyo hiyo, it was back then but mambo yakakuja yakachange kidogo, mambo ya mziki nikakaa nafanya sasa mziki lakini si vile fanya mziki lakini si vile, so kajikuta tuko hii sehemu ya pili huku tunafanya kazi nini, kuangalia familia, but mziki watu wanafanya. Mimi wanashauri siku zote kama uko kwa mziki, uko kwa mziki kwa ajili ya pesa, na kama mziki hauleti pesa, tafuta kitu ambacho kinaleta pesa. So tuko hapa pia kutafuta pesa. So mziki tunafanya saizi tu ile for fun, yani si lazima ufanye vile, lakini unafanya for fun. Lakini nataka niingie studio pia huku, nishaingia tayari nikaachilia ngoma moja, but nataka niingie studio pia niachilie ngoma kadhaa. Yeah, we are here to enjoy na kufanya kazi na kuleta kutimiza malengo yetu hapa na pale. Sawa sawa. Siku ya leo ni kama hivyo. Hiyo ndo niliona TikTok moja ya Crazy Kennar, watu wengi wameiongelelea, na hiyo pia mapolisi wetu kufanya hizo ngori manze, siku zote polisi ndo wanaletaga violence katika maandamano. It was a peaceful demonstration, lakini mapolisi wetu ndo wanaleta ngori siku zote, yani watu wanaandamana vizuri, hawaleti noma, but tafanyaje? Yani mapolisi wetu ndo hivyo, yani kama kuna drill fulani hapo wamedriliwa kwa kichwa kwamba ukiona raia wewe piga kitu, yani kama hawana utu, tusemeje, let's push on, kila kitu kitakuwa sawa, kitakuwa sawa. Yes. Pande za TikTok kule, hiyo ilikuwa ni mambo ya maandamano. Hebu tuangalie upande huu wa sherehe kwa hawa jamaa wa kutufurahisha kina Kawangui. Yes. Yeah, nikicheki hapa naona Kawangui, Kawangui. This guy huwa ananifurahisha sana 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 sana. Kawangui huwa ananifurahisha. Kawangui ananifurahisha. Kama umeangalia Kawangui, the recent videos ambazo amepost, the recent video ambazo amepost Kawangui yuko na mrembo kwa kando, anamwambia mrembo, I think anamwambia nini, anamwambia nikubalie, nikupatie, nikununulie Qatar, ukwende kwangu ukaone makunguru. Ay, mazee, this guy mi huwa namfollow na huwa naangalia wall yake nini amepost nini, ananifurahisha. Ni jamaa mmoja anajiachilia, ametoka gym sasa, ameanza kutafuta mapainting, anakuwa nao karibu. Yes, kuna time ameketi na wawili, alafu kuna time yuko na mmoja anashika shika, amepeleka kamkono anashika na enjoy. Mimi na enjoy sana nikiangalia video za Kawangui. Okay. Mbali na hapo kuna video nyingine nimeona pia ya jamaa fulani anaitwa Shelby.
Shelby naona ameweka video fulani hapo.
Unawazungumziaje vijana ambao wanapenda kulelewa na majimama wenye pesa zao na wataki kufanya kazi?
Siku hizi maisha ni magumu, ukipata nafasi waitumie vizuri.
Hapa umama anasema vijana ambao wamepata opportunity ya kuwekwa na wamama watumie opportunity vizuri, kwa sababu maisha ni magumu jo, maisha ni magumu. Kwa hiyo hata mimi nikipata natumia, hata mimi nikipata naitumia na nateremka nayo vizuri, naanguka nayo. Yes.
Oktoba ni mwezi wa ngapi?
Alafu kuna Bamba Live, Bamba Live na
Oktoba.
Eh.
Bamba Live kama Facebook pia naona ameuliza Mtanzania huyu
Unajua wewe mkubwa?
Yeah.
ameuliza Oktoba
Miezi iko 12, si ndio?
Yeah.
Oktoba ni mwezi wa ngapi?
akamuuliza tujua miezi iko 12 wa kike, Oktoba ni mwezi gani?
Watatu.
Mwezi wa tatu.
Jamaa Oktoba, Oktoba, Oktoba mwezi wa tatu. Yes, Oktoba ni mwezi wa tatu kwa Watanzania. Yes, ya, siko ubaya lakini tunahitaji na I think watu wanahitaji kwenda mashinani na kueleza umuhimu wa elimu hata kama ni ya kutoa ujinga. Unajua si ati kwamba ukiwa na elimu utapata kazi, lakini kutoa ujinga na kuelewa vitu zingine tukawa kwa street. Sawa sawa. Ni hayo, alafu kuna Ahmed Swaleh, huyu ni TikToker wa pale Mombasa. Jamaa Swaleh ameongelea kitu, sijaona hiyo video but nitaitafuta niangalie, lakini Swaleh alikuwa ameongelea kitu kwamba issue ya kwamba unasafiri unakuja Arabuni kufanya kazi, alafu unapewa mzigo na mtu bana, nipelekee zawadi zangu hizi, ama hii mpelekee mshikaji wangu yuko huko, rafiki yangu, ndugu yangu, mpelekee yuko huko. Lazima ukuwe makini, uangalie ni nini kiko hapo ndani, kwa sababu siku hizi ni kubaya, watu wanatoana mzee, mtu anaweza kuweka kwa ngori kama Swaleh alikuwa ameongelea, kuna madem walikuwa wanaenda sijui ni Saudia ama Qatar ama nchi gani, lakini wamepewa halua. Kama tunavyojua halua huwa tu ni kitu tamu ile ya, unajua halua ina makombo yenyewe tunasema kwa sana sana mambo ya harusi nini nini, huwa halua ikosi. Sasa lakini ile halua kumbe ndani imechanganywa na bangi. Unajua halua sisi tunajua ni kitu cha kukula tu nini lakini ndani ile halua imechanganywa na bangi. So unajua tena mambo ya airport, ukipita lazima vitu vipite kwa screening, viscreeniwe, viangaliwe kila kitu ndani, kama kuna nini umebeba kitu chochote ambacho hakiruhusiwi kupita, ambapo ni madawa kulevya ama visu nini ambavyo vinahatarisha maisha ukiwa kwa ndege, umeelewa? So vitu kama hivyo vina lazima viskriniwe. Kama umeenda na laptop bag yako nini, bag yako lazima ipitie, ichunguzwe kila kitu, umeelewa? So hawa madada ikashikwa kwamba halua ndani wamebeba madawa kulevya ambao mmoja wao ni bangi. Bangi ndio iko pale bana, umeelewa? So kumbuka, huu ni mtoto wa watu wa kike, aweza kuwa ni dadake mtu, mamake mtu, bibi yake mtu, amekuja kutafuta maisha, ndo amepata nafasi, amekuja kutoka katika umaskini labda kidogo wajiekeke vizuri kule nyumbani, umeelewa? Labda yeye na watoto wake, yeye na bwanake, yeye na familia yake, lakini wewe ambao umemwagiza, umemharibia manake mambo mawili, aidha afungwe ama arudishwe home, umeelewa? Ama pasipoti yake baniwe asiweze kuingia katika nchi kama hizi, umeelewa? So ama asamehewe lakini arudishwe mtaa. Huwezi jua ile serikali ya hiyo nchi aliopatikaniwa itamchukulia vipi, umeelewa? So si vizuri ikiwa mtu amekuamini kwamba oh, nipelekee hii, akaamua huyu jamaa ache nimpelekee mtu wake mzigo huu, alafu wewe umfanyie ule mtu vitu kama vile, unamharibia pakubwa sana katika asilimia kubwa ya maisha yake kubadilika, umeelewa? Japo huku si vile hata ukija utakuwa tajiri, umetoka kwa umaskini lakini kuna vitu fulani ambavyo vitapungua pungua, yani ile kuombaomba pale itapungua pungua, at least utakuwa unaweza kushughulikia jamii yako ama familia yako kwa utaratibu. Kuna vitu havitakupiga chenga, umeelewa? So guys, tuache tabia ya kupotezana ama kuingiza watu wengine kwa noma kwa issue yako. Imagine ingekuwa ni wewe mwenyewe umefanyiwa hivyo, ungejisikiaje? Unajua saizi wajisikiaje? Yuwakulani zaidi ya kulani, licha yeye, familia yake, ndugu, kama ni watoto wote wanakulani, umeelewa? Kwa sababu umemkoroga kishenzi, yani siwezi sema, lakini sijui nisemeje, lakini kiukweli inauma yani. Imagine yani ufanyiwe wewe hivyo, inakuuma sana. So tuwe makini na sisi ambao tunakuja hizi sehemu za huku, mtu akikupatia mzigo, chunguza nini amekupea, pasua ndani, angalia na umuulize boss, ni aje? I hope hakuna kitu yoyote mbaya umeweka hapa, maana nitafungua niangalie.
Kwa sababu jamaa wanakuseti mbaya, unaingia kwa ngori, alafu yeye anajitoa. Unaelewa? Story kama hizi tulisikia, kuna nyingine tulisikia kwa Mkuru, kama uliangalia Abel Mutua kwa mkurugenzi, kuna story kama hii alikava. So watu wanasetiana manze kwa ngori, manze mtu atumane tu mwenyewe mzigo yake, ashikwe yeye kivyake, lakini usipoteze mwenzako manze, usimuingize mwenzako kwa ngori na mwenyewe ametoka East kuja hivi kuja kuhangaika mzee apate maisha mazuri haya kidogo, familia yake iweze kuishi poa. Tusifanyane hivyo. Yes, ni hayo tu. Kama vipi, comment, subscribe katika channel, share na marafiki. Yes, mimi ni Mfalme Moha Katana. Hii ni episode 3 ya Wetulia au au Lego Lego Lego. Washikaji hamjambo. Shukran. Peace, peace, peace. I love you guys.
Mimi ndo naitwa Moha, sema we tulia. We tulia, mimi ndo naitwa Moha, sema we tulia.